Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninakushukuru sana tena sana kwa kuendelea kusubscribe, na kwa wale ambao bado hawaja subscribe, basi ni nafasi pekee ya kuweza kusubscribe ili kuwezesha utume huu uweze kusonga mbele. Lakini pia ni kualike kulike au kushare katika mitandao mingine ya kijamii, lakini vile vile na kucomment, kuacha ujumbe wako ama maoni kuhusiana na taarifa hii ambayo unaisikia. Nikaribishe sana katika habari hii njema, na tukiangazia mkutano unaoendelea wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi COP 28, mkutano ambao umeanza Novemba 30 hadi Disemba 12 huko Dubai, Falme za Kiarabu UAE, ili kujadili mustakabali wa mabadiliko ya tabia nchi. Na tunaona namna ambavyo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema mkutano huu unapaswa kuwa na lengo la kukomesha kikamilifu kwa nishati ya visukuku, lakini kitu pekee ambacho bado kinakosekana ni utashi wa kisiasa. Ikiwa kama joto litaendelea kuongezeka, ili litakuwa ni janga kubwa kwa maisha ya binadamu. Jumuiya ya kimataifa ina uwezo, teknolojia pamoja na rasilimali fedha inayopaswa kuelekezwa mahali sahihi ili kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wake, Baba Mtakatifu Francisco katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatican, Jumamosi ya Disemba 2, 2023, amekazia kuhusu umuhimu wa jumuiya ya kimataifa kusikiliza na kujibu kilio cha dunia mama na maskini ambao ni waathirika wakuu wa ukame, baa la njaa, ukosefu wa maji safi na salama, ukosefu wa uhakika wa usalama wa chakula pamoja na uhamiaji wa shuruti. Umuhimu wa jumuiya ya kimataifa kujenga hali ya kuaminika, utunzaji bora wa mazingira na amani, utashi wa mabadiliko ya kisiasa. Mabadiliko ya kiikolojia yanapaswa kuzingatia njia sahihi zinazofaa, za lazima na zinazoweza kufuatiliwa kwa urahisi, na kwamba ufanisi wa nishati lazima uzingatie vyanzo mbadala, kuondolewa kwa nishati ya mafuta, elimu bora katika mitindo ya maisha, na kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kuungana na kushikamana. Baba Mtakatifu anasema jambo la msingi kwa jumuiya ya kimataifa ni kujenga na kuimarisha umoja, ushirikiano na mshikamano kwa kuanzisha sheria, kanuni na taratibu zitakazodhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi, na kwamba jambo la msingi kwa jumuiya ya kimataifa ni kujenga hali ya kuaminiana. Baba Mtakatifu Francisco anakaza kusema utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote na amani duniani ni sawa na chanda na pete. Kuna nguvu na rasilimali nyingi zinazopotea kutokana na vita kama inavyojionyesha kati ya Israeli na Palestina, Urusi na Ukraine, bila kusahau sehemu mbalimbali za dunia. Kuna rasilimali nyingi inayotumika kwa ajili ya kugharamia vita inayoteketeza maisha ya binadamu pamoja na kuharibu mazingira, nyumba ya wote. Kamwe vita haitaweza kuwa ni suluhu ya matatizo na changamoto za jumuiya ya kimataifa. Rasilimali fedha inayotumika kwa ajili ya vita ianzishiwe mfuko wa kimataifa kwa ajili ya kupambana na baa la njaa duniani. Athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kilio cha watu wa Mungu wanaotaka mabadiliko ya kisiasa yanayofumbatwa katika uongofu wa kiikolojia sanjari na mabadiliko ya kitamaduni. Kanisa Katoliki ambalo limekuwa mstari wa mbele katika sekta ya elimu litaendelea kuhamasisha ushiriki wa wote pamoja na mtindo bora wa maisha kwa sababu wote wanawajibika. Baba Mtakatifu anasema kunako mwaka 1992 Umoja wa Mataifa uliandaa mkutano wa kimataifa huko Rio de Janeiro, Brazil, ambapo mkataba wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi UNFCCC ulipitishwa na wakala wake wa kuratibu, yaani Sekretarieti ya Umoja Mataifa ya mabadiliko ya tabia nchi ilianzishwa, na mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi wa mwaka 2015 ulikuwa ni mwanzo mpya wa mwelekeo wa kupunguza kwa kiasi kikubwa viwango vya uzalishaji wa hewa ya ukaa ili kulinda uhai wa binadamu. Mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP28 uoneshe utashi wa kisiasa utakaosaidia kuleta mabadiliko makubwa ya kiikolojia yanayopaswa kuzingatia njia zinazofaa, za lazima na zinazoweza kufuatiliwa kwa urahisi, na kwamba ufanisi wa nishati lazima uzingatie vyanzo mbadala, kuondolewa kwa nishati ya mafuta, elimu bora katika mitindo ya maisha, na kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kuungana na kushikamana. Huu ni wakati wa kusonga mbele kwa hari na mwamko mkubwa zaidi, kwa kutambua kwamba kuna mikataba iliyopita haikuweza kutekelezwa katika ubora na ufanisi wake. Kumbe kunahitajika utashi wa kisiasa utakaoweza kuweka kwa vitendo maamuzi ya COP28 kama sehemu ya mchakato wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, dhamana inayotekelezwa kwa dhati kabisa na vijana wa kizazi kipya. Mwishoni mwa hotuba yake, Baba Mtakatifu anasema mwaka 2024 kuna tukio la kihistoria la Mtakatifu Francisco wa Asisi kunako mwaka 1224 alipotunga utenzi wake kuhusu mazingira, akamsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu pamoja na viumbe vyake vyote. Udugu vikamsaidia kujenga na kudumisha udugu wa kibinadamu, upatanisho. Baba Mtakatifu anapenda kuachia washiriki wa mkutano wa COP28 Dubai 2023 mwaliko wa umoja na mshikamano kwa kuunganisha kwa pamoja nguvu zao ili kuondokana na giza na vita na uharibifu wa mazingira, nyumba ya wote, ili kujielekeza katika mwanzo na mng'ao wa siku mpya. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, tumesikia hiyo ndio hotuba ya Baba Mtakatifu Francisco katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP28 unaofanyika Dubai, Falme za Kiarabu UAE, na unaendelea hadi Disemba 12. Hivyo basi tuendelee kuwaombea wajumbe ama washiriki wa mkutano waweze kujadili kwa kina na kufikia mwafaka wa kuweza kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi duniani. Mimi sina la ziada, ila niendelee tu kukushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Naitwa Uncle Tom Mpanji wa Upashanaji, habari ya Upashanaji Media. Asante na kwaheri.